Sasa imebainika kwamba huenda moto mkubwa ambao ulisababisha hasara ya mamilioni ya pesa katika jumba la biashara la Malik katika barabara ya Ngong ulianzishwa na mtu kimakusudi. KTN News imepata stakabadhi muhimu za kipekee zinazotumiwa na majasusi kumtafuta mshukiwa huyo. Mwanahabari wetu Lofty Matambo ana taarifa hii kwa kina.
You from the insurance? Mabaki ya mashangingi ya magari ndo picha zilizotamalaki ghorofa nzima ya kwanza ya jumba la biashara la Malik. Siku 3 tangu moto huo wa Jumatatu kuchakachua biashara hii ya Al Husnain, Nairobi Hospital miongoni mwa zingine, majasusi wamepata vyanzo vya kumkamata mshukiwa mkuu anayeaminika kuanzisha moto huo. KTN News imepata stakabadhi muhimu na picha za kipekee za mshukiwa. Abdirizak Yusuf Ado ndiye aliyewekwa na makachero kitovuni mwa hasara hii. Tumeweza kupata kitambulisho chake vilevile kinachoonyesha kwamba Abdirizak ni mzawa wa kaunti ya Mandera.
Goes even CID, he knows, he see in the CCTV.
Wamiliki wa Al Husnain wanasema kwamba Abdirizak alikuwa wakala muuzaji wa magari hapa. Kwa mamlaka yako tu, mbali na DCI, ni kweli kwamba kuna mshukiwa ambaye ashapatikana na anatafutwa kwa mujibu wa video ambazo zilikamatwa?
Nitakupatia namba nambari ya ofisa ambaye labda kidogo anaweza kuconfirm hiyo.
Naam. Tulizungumza na OCPD wa Kilimani Michael Muchiri aliyedokeza kwamba uchunguzi huo hauko mikononi mwake. Zaidi ya magari 60 ambayo alichomeka mashangingi yanakadiriwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 600. Ripoti zaidi zinaarifu kuwa majasusi walifika katika mtaa wa Kileleshwa na pia Eastleigh panapoaminika kuwa ni makazi ya Abdirizak Yusuf Ado, ila hawakumpata. Wakati makachero wanajaribu kufikia kilele cha kisa na chanzo cha mkasa huu ili kumkamata mshukiwa, maswali mengi bado yanalewalewa akilini mwa wengi. Je, kilikuwa ni kisasi cha biashara iliyotibuka? Hayo yatajibiwa mwishoni mwa uchunguzi huu. Lofty Matambo, KTN News, katika barabara ya Ngong, Nairobi.